Bwana Yesu atukuzwe. Mko wazima? Ngoja leo nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Katika maisha ni kupambana na kujituma, kuamka asubuhi, kujinyima usingizi, ukatae vitu hivi katika maisha ndio ubarikiwe ama ndio ufanikiwe. Kataa starehe, kataa kusaidiwa, kataa mambo ya kuoa wanawake wa pili, kataa raha, kataa kuhurumiwa, kataa kabisa tamaa yote ya dunia, utatimiza malengo yako. Na jifunze kwa waliobarikiwa ama waliofanikiwa, walifanyaje wakafanikiwa. Wacha kukaa kumtegemea ndugu yako, utakufa maskini, unapoteza muda. Wacha kukaa kumtegemea dada yako sababu amefanikiwa, unapoteza muda. Ng'ang'ana wewe pia uweze kufikia malengo yako. Hakuna kitu kizuri kukuwa na kitu chako. Hata kama unaishi na huyo mke ama na huyo mume, pambana uwe na shamba lako, pambana uwe na gari lako, pambana uwe na nyumba yako, pambana katika maisha yako. Hata kama umeoleka katika hiyo ndoa na kuna mtoto ambao ulizaa ulikuja kwa hiyo ndoa, usidanganywe. Pambana uangalie maisha ya mtoto ya kesho. Hata kama ni mwanaume, na nyinyi wanaume, acha niwaambie kitu. Nyinyi ambao mnaoa wanawake afu mnatupa watoto wenu, huyo mwanamke atakuja kukuacha. Yuko tu hapo kwa sababu watoto wake ni wadogo. Ngoja watoto wake wakuwe wakubwa. Utamwambia nini? Ataingiza kiburi, atakuacha peke yako, utazeeka ukifa peke yako. Wale watoto ambao uliacha watasema baba, badala ulituacha. Mwanamke mzuri atakupenda na watoto wako wote, hata ukwe sita. Na sijui kwa nini wanaume mkishaoa mnatupa watoto wenu. Na mbona wanawake watupa watoto wenu? Na ngoja nikwambie kitu wewe mwanamke. Mwanaume asikudanganye atakusomesha mtoto ambao ulizaa nje. Watakuja mashemeji, watakuja mother in law, watakuja marafiki, watamwambia wewe, watamchanua. Hata kama unaishi naye, jaribu ucheze chama. Jaribu weke shilingi hata moja ama mbili ama tatu. Nunua kakuku, weka mahali. Kambuzi, kang'ombe, weka mahali. Nunua kashamba, weka mahali. Ukinunua shamba utaweza panda miti. Weza kata hiyo miti ukuja ukasomesha mtoto wako. Ajiendeleshe kimaisha, atimize malengo yake. Na wewe mwacha kuwa tukiateka pale nyumbani. Jaribu upate kitu. Maana utaishi ukilia tu kila siku, wamenidharau, wamenidharau, wamenidharau. Wewe unakaa pale kama caretaker tu, uletewe chumvi, uletewe pesa ya kusuka, uletewe nini, kila kitu uletewe. Wewe ni caretaker, utadharauliwa. Hakikisha unajituma hata wewe pia mama. Wacha kukaa hapo nyumbani kama caretaker. Wewe sikiza, kwa ndoa Biblia inasema kama msaidizi. Unajua maana msaidizi ni nini? Toka Methali 31:10. Mke mwema nani anaweza muona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mmeo umwamini, akosi kumtendea mume wake mambo mazuri, na mume wake husifiwa kila mahali. Na huyu mwanamke huamka kabla asubuhi haijaisha, akagawia wafanyakazi wake kazi, akapanga kazi yake yote. Anafananishwa na kama merikebu za biashara, hutoa chakula chake mbali. Huyu mwanamke ya kwamba akaangalia shamba na akanunua ile shamba. Eh? Ni wewe umekaa kama caretaker tu, utatupwa kama mbwa. Jaribu uwe na kazi. Wakati uko na kitu chako, huyu mwanaume atakuheshimu. Wakati uko na pesa yako, wakati unapata pesa zako, wakati umefanya kila kitu, akiangalia una meza ni yake. Meza ni yako. Akiangalia una vitu kwa nyumba mingi ni zake. Lakini umekaa hapo unaona bwanangu amenunua. Ngoja, hauna chako pale. Mwanamke mzuri hakikisha kila kitu. Mwanamke mmoja, nikwambia story. Mwanamke mmoja alinunua vitu kwa nyumba, kila kitu kikawa ni chake kwenye hiyo nyumba. Mume wake akamwambia toka uende. Akamwambia mume wangu subiri nikwambie kitu. Akaitisha lori ikakuja, akamwambia bebeni vitu zote ni zangu. Mwanaume akaangalia na mama mkwe alikuwa ametaka huyu msichana atoke aende. Akaona msichana anabeba kila kitu kwa nyumba. Kitanda ni yake, kiti ni yake, meza ni yake. Yeye amenunua. Nyumba inabaki bure. Akamwambia ah, nilikuwa tunakutania, baki tu hapa. Lakini wakati una chako, wakati utakuwa na kitu utaheshimiwa. Wewe unasema tunataka watu wakuheshimu, uko na nini? Uko na nini unataka watu wakuheshimu? Hamuniheshimu, hamuniheshimu. Hata ukuwe mkubwa kiasi gani na huna kitu hautaheshimiwa. Hata ukuwe mwanamke ambapo umeng'ara namna gani una pesa hautaheshimiwa, utaacha tu hapo. Make sure ukiwa mwanamke unafanya kazi kwa mikono yako kwa bidii. Methali 31:10. Make sure pia ukiwa mwanaume usidanganywe unakaa tu kwa hiyo nyumba hapo. Ati sasa umeolewa kwa hiyo nyumba unapewa kila kitu wewe mwanaume. Ngoja, utatupwa kama mbwa. Unasikia unadanganywa, unaambia mimi bwana nipata tu mwanaume bwana mwenye atanilinda. Mimi hata pesa niko na pesa zangu. Ngoja. Hakuna mwanaume bila pesa. Hakuna Hakuna mahali unaenda, wewe ni chizi. Hakuna mahali unaenda, tafuta pesa. Wacha kukaa hapo mwanaume tu, unaamka asubuhi unaenda kula miraa. Unaamka asubuhi unaenda kwa klabu, unaamka asubuhi unaenda wapi? Tafuta maisha, pambana. Hata ukuwe mchungaji, pambana. Acha kutegemea washirika, pambana. Hata wewe mama, acha kukaa hapo kwa hiyo nyumba, wewe ambao unaniangalia wewe mama wewe. Wacha kukaa kwa nyumba kama caretaker, utaachwa mchana mchana wewe. Mzee atoke pia na utoke. Ati mtoto ni mdogo, sisi toka. Wewe funga mtoto kwa mgongo, tafuta. Tafuta, wewe ni msaidizi, msaidiane maisha. Angalia watoto ambao mko nao. Sasa hivi mna maisha hii niko hivyo. Je, sasa hao watoto wakiwa wakubwa, wakianza kufika sekondari, wafike form 4, wafike form 4. Na kama sasa maisha inawalemea, na bado umekaa tu hapa hata ufikirii mama, ufikirii wewe mzee. Kama hujapata kazi, utafute biashara ufanye. Kwani 200 500 unapata hiyo unapeleka wapi? Si utafute biashara ufanye. Kula tano weka tano ufanikiwe. Acha kulaumu watu. Acha kulaumu ndugu zako. Wanisaidie, wanisaidie. Wakati ulikuwa unafanikiwa ulikuwa wapi? Unacheza mwanaume mkubwa na mandevu, unacheza betting. Tangu ucheze betting umepata nini, faida gani? Tangu anze kubet umepata faida gani? Unaamka asubuhi kwa simu na bet. Wanaume wenzako wanapambana huko wakifanya kazi. Na wewe umekaa unafanya betting. Unadhani hivi huyu mwanamke anafurahia? Bwana wengine wanaleta chakula, wewe unakuja pale mkono bure. Unasema utafanikiwa. Wewe unafikiria mwanamke aliyekuzaa unafikiri anafanikiwa? Toka mwanaume, toka kwa hiyo betting. Toka, achana hiyo mambo na kwenda kwa ball, tafutia watoto wa kule. Angalau toka wanakaa kama vinyao. Kama uko na kwa shoko. Wewe mwenyewe unavaa msuti unaenda, mkeo anakata nywele hajasuka. Alafu unajiita mwanaume. Wewe ni mwanaume aina gani? Eh? Wewe ni mwanaume aina gani? Suka mke wako, mtengeleze mke wako, acha utamani wake wenyewe. Tengeneza mke wako ni mrembo, tengeneza. Ukimwoa alikuwa hivyo huyo mwanamke? Nakuuliza wewe mwanaume, ukimwoa alikuwa hivyo? Alikuwa hivyo? Alafu unatamani wake wenyewe, tengeleza wako. Tumia muda wako mingi kufanya kazi, kupambana. Maandiko yanasema mwanaume atapambana. Wacha kuwa lazy kutegemea watu. Pambana. Pia nawe anda uajiri. Kwani wanaajiri hao watu, kwani si watu? Unaenda kuajiriwa na watu wadogo. Pambana wewe mwanaume, acha mchezo. Wacha mdomo mwanaume. Pambana. Wacha hasira, pambana. Mke wangu aniheshimu, akuheshimu naona kitu. Ukijiheshimu pia na utaheshimika. Ya, ngoja nikwambie kitu moja. Mama na nyinyi wa mama pia mrekebi, mwache mdomo. Mama mmoja alienda kwa mganga. Siku moja alienda kwa mganga huyo mama. Akasema bwanangu anaisha kinipiga kila siku, ile alikuwa anapigwa kila siku huyo mama sana. Anapigwa na mzee juu. Mzee akifungua mlango hivi anasikia ambia, mbona hujakuja na kitu? Hujakuja na isa. Mzee akawa anajua huyu mama nini. Siku moja akakuja kama amefaka amelewa, mama bado anamtusi, mbona hujakuja na kitu? Tupambane kama wanaume wenzako huko. Hivi unaambia wanaume wako apambane kama wanaume wengine. Ati awe kama wanaume wengine. Kwani ushaonja wanaume wengine ukaona ya kwamba wako ni wazuri? Mbona uko kama wanaume wengine, siuende kwa wanaume wengine? Huko na mume hauna wanaume wengine. Mama akaanza kila siku akikuja mzee anatusi mzee, mzee akaamua kuja kumtandika kila siku. Mama akaamua kwenda akaambia na rafiki yake akupeleka kwa mganga. Kufika kwa mganga, mganga kama akaambia mganga, napigwa kila siku. Nataka ufanye kile kitu mume wangu asinipige. Mganga huyo akachukua maji akampatia. Akamwambia unaona haya maji, ukisikia huyo mwanaume anagonga ngongo ngongo, chukua haya maji uweke kwa mdomo na usimeze. Na akija kisha chakula umepasha kiko moto, unachemsha chakula chake na mnakula na usikule kabla hajakuja. Haya maji akifika hivi, weka kwa mdomo usimeze, na hii maji nyingine kwa chakula mkule wote. Na umekisha unamlisha yeye. Unamlisha, unakaa naye hapo hata kuja saa ngapi msubiri aje umlishe. Mama kwa siku 3 ufanye hivyo. Akienda kulala, hakikisha kabisa amesha, ukimguza unaona ameshalala ndio uteme yale maji. Akisha unaamka, akiamka akienda kazi, kama anatoka kazi, ana kazi saa 2, saa 1, akisha unaamka mapema umpeleke maji kwa bafu. Kama hujampelekea maji kwa bafu, weke hii maji, weke hii.